Na bado naumia, yani inaniumiza jinsi mwanamke alivyokuwa analalamika. Laiti nikawa najiuliza, laiti ningekuwa mimi kile kitendo mimi nachofanyiwa ningejisikiaje anachofanyiwa mwanamke mwenzangu. Akija kujua kwamba mzee yule anakuja ndani kwangu inakuwaje, au mimi nitakuwa kwenye hali gani, nitapata kazi au nitafukuzwa kazi, au yule mama atakuja kunifanyia mimi mateso, sababu passport bado anayo yule mama na sijajua mbele kitakuja kunitokea nini.
Na bosi wako wa kiume anavyoendelea kuja kwako, kuna kitu gani ambacho alikuwa anataka zaidi?
Kitu chake anachotaka zaidi za hicho hicho tu, kuniingilia nyuma ya maumbile kama kawaida yake. Hakuna chochote alichokuwa anakihitaji. Kwa natafuta njia ya kuondoka, jinsi gani nitajisaidia. Ina maana pale hakuna mtu alokuwepo mimi kunisaidia bila mimi mwenyewe kujisaidia. Lazima nijisaidie mimi mwenyewe nipate njia ya kutoka. Na nilikuwa najitafuta, nikawa najitafuta mwenyewe nipate njia ili mradi nitoke mule ndani. Na njia kubwa mimi ni ya kutoroka. Na nikawa najiuliza nitatorokaje, passport sina nayo yule mama. Na ndio njia kubwa mimi kwangu kutoroka, nilikuwa najiuliza nitatokaje mule ndani.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti na matukio ambayo yana trendi kwenye mitandao ya kijamii, matukio ya jamii, lakini pia vile vitu ambavyo vinaonekana na vinavyoendelea kuleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Na nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii, neno subscribe, kisha alama ya kengele. Na leo bana, tupo na ule mwendelezo wa yule dada aliyekuwa akifanya kazi Oman. Alipitia changamoto na aliyenusurika kufanywa kitendo cha kinyama mbele ya bosi wake, na kilichomuokoa ni pete aliyokuwa nayo. Ni pete ya aina gani? Wengi walijiuliza hiyo pete ina nini? Hiyo pete ina miujiza gani? Na siku leo tupo naye katika mwendelezo tuweze kufahamu vitu vingi kutoka kwa huyu dada, atuweze kutuambia kitu gani ambacho kiliweza kumuondoa kule Oman, lakini pia shida zipi ambazo aliweza kukutana nazo tofauti na kile ambacho alitaka kufanyiwa na bosi wake wa kiume. Na alikuwa ni mfanyakazi wa ndani kama ambavyo watu tumezoea kwamba wadada wengi wanaenda kufanya kazi za ndani nje ya Tanzania na hata kufanya kazi ndani ya Tanzania. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Wema.
Unaendeleaje na mambo?
Niko fresh, sijui wewe.
Uko poa eh?
Niko poa.
Okay, tuliishia pale ambapo ulikuwa ukishuhudia bosi wako wa kiume akimfanyia kile kitendo bosi wako wa kike, mama mwenye nyumba pamoja na baba mwenye nyumba mbele yako chumbani kwako usiku wa manane. Tuendelee.
Kweli, yani kile kitendo kusema kwa Mungu kilikuwa kinaniumiza sana na kilikuwa kinaniuma, yani nilikuwa napata maumivu ni makubwa sana pale, kwa sababu ninavyomwangalia, yani roho ilikuwa inaniuma na maumivu makali sana, kwa sababu kile kitendo alichokuwa anamfanyia mke wake, yani roho ilikuwa inaniuma, yani inaniuma na nilikuwa ninaumia sana. Laiti nikawa najiuliza, laiti ingekuwa hii sio pete, ina maana mimi maumivu haya anoyasikia yule mwanamke mwenzangu, mimi ningekuwa najisikiaje? Yani nilikuwa nasikia maumivu, nilikuwa naumia kiasi cha kwamba nilikuwa naumia yule mwanamke ana jinsi anavyolalamika.
Yaani yule mwanamke alikuwa analalamika mbele yako na wewe ukisikia. Na vipi kuhusiana na bosi wako wa kiume alikuwa anamfanyia?
Yeye yani bosi wangu yeye kwa anaona kitendo kile anachofanya ni kizuri, nilikuwa yupo katika hali ya furaha sana. Yani yupo kwenye, yani yuko happy, yani yupo kwenye furaha, yani ana vile jinsi anavyombembeleza, anambembeleza, yani anambembeleza sana, yani anafurahia mwenzie huko analalamika. Yani kwa kifupi, yani roho inaniuma na pia yani nilikuwa naumia sababu yule mwanamke alikuwa analalamika, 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 yani ile sauti ya kulalamika kwa kweli, yani ilikuwa inaniumiza, yani naumia, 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 naumia kwa sababu jinsi anavyolalamika na mimi huku yani naumia. Yani naumia kupita kiasi. Laiti ingekuwa sio hii pete, maumivu yale anayosikia mwenzangu, mimi sijui yani ningepo nasikia maumivu ya aina gani.
Ulikuwa unajisikiaje?
Yani maumivu makali, kwa sababu nilikuwa napatwa na huzuni kubwa jinsi ninavyomuona mwanamke mwenzangu analalamika kama vile. Kwa sababu Kitendo kama, yani nilikuwa najiuliza kitendo kama kile, je, anavyofanya yule, ina maana je wale wanaofanya vile au wanaofanya hivyo na kitendo hicho, ina maana wao wanajisikiaje? Yani ni maumivu makali. Yani nilipata huzuni sana na bado yani nina huzuni kwa sababu yule mwanamke bado analalamika, yani analalamika kitendo alichofanya yule baba.
Okay. Wakati huo ilikuwa ni usiku wa muda gani?
Ulikuwa usiku wa saa 8, saa 8 kama kawaida yake. Kwa sababu yeye muda ambao anaokuja ni saa 8 ya usiku kutumia kufanya mapenzi na mimi.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unaona the way yule bosi wako wa kike alivyokuwa anapata maumivu.
Nilikuwa naona jinsi anavyofanya, anapopata maumivu, anavyolalamika, anavyoumia. Kwa kweli nilikuwa nasikia maumivu sana. Roho inaniuma jinsi anavyolalamika mwanamke mwenzangu, jinsi anavyoumia, na sijajua kiasi gani anavyopata maumivu makubwa kama yale jinsi anavyolalamika.
Okay, tuendelee. Ilikuwaje kuwaje hapo sasa?
Badala ya pale kweli usiku pete ikaamuru, kwa sababu mimi nilikuwa natumia pete ile, pete ilivyoamuru, ina maana yule mwanamke akapotea. Nikabaki mimi kama nilivyo. Yule baba akawa ananibembeleza, pole, usijali, mimi nitakuletea zawadi, ni nini. Akawa mimi niko serious. Nimenyamaza tu namtizama, akawa ananibembeleza, usipate shida, mimi kama nilivyokuahidi nitakuletea zawadi yako, yani nimefurahia kwa hiki kitendo ulichonikufanyia leo. Yani kwa kweli, yani nina furaha sana. Yani nina furaha sijawahi kuona, na yani sijawahi kupata kitu kama hicho. Na hakijawahi kunitokea. Yani wewe katika wanawake, yani wewe ndo ni mwanamke wa kwanza kuona furaha yangu kwako.
Ulikuwa unamuona amefurahi kupitiliza kwa kile kitu ambacho amekifanya. Hakugundua kwamba wewe upo normal tu, yani hakuna kitu chochote ambacho kimetokea kutoka kwako.
Hakuona chochote kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa nafikiria, je, yani mimi niko kwenye mawazo makubwa sana, na yule anajua kabisa kwamba labda mimi nipo kwenye furaha, kumbe mimi niko kwenye huzuni. Nafikiria kile kitendo ambacho mwanamke mwenzangu alichokuwa analalamika, maumivu alikuwa anayapata. Yeye alikuwa kwake anaona furaha na alikuwa ananibembeleza, ipo kwenye hali ya kimapenzi, na akajua labda mimi niko kwenye hali, bado niko kwenye hali ya mapenzi.
Baada hapo ni nini kilioendelea?
Baada hapo kilichoendelea ilikuwa kumepambazuka asubuhi. Badala kupambazuka asubuhi, yule baba kwa ule muda ambaye yeye anawahi kwendaga kazini muda wake, ina maana yeye siku hiyo asubuhi aliwahi kuondoka, na ilinishangaza sana. Basi mimi nilivyoamka asubuhi kama kawaida yangu, nikawa naendeleza mambo yangu hapa na pale, kazi zangu zote nimefanya. Nikawa nashangaa, nikapata na mshangao, mbona mama anachelewa kuamka na sio kawaida yake. Sio kawaida yake, masaa yanaenda, ina maana mama katika kuja kuamka, ina maana limepita kama lisali moja mtu amke. Nikawa nafikiria niende nikamwamshe, nimwache au nifanyeje. Lakini kwa kutokana na kile kitendo mimi nikawa nakijua, sikufanya, yani sikunani sana kwa kusema niwe na haraka ya mama kumwamsha. Basi ilipopita kama robo saa, yule mama akaamka, lakini jinsi alivyoamka na muonekano wake wa siku zote nilokuwa namuona ni tofauti. Yaani nilikuwa namuona kabisa yupo kwenye hali ya maumivu.
Aliamka saa ngapi?
Aliamka kwenye saa 5 ya asubuhi.
Na kawaida yake huwa anaamka muda gani?
Kawaida yake kuamka kwake ni saa 1, saa 2 anaenda zake kazini.
Kwa hiyo siku hiyo akaamka saa 5 baada ya kufanya kile kitendo usiku wake, kile kitendo ambacho ulitakiwa ufanyiwe wewe.
Ndiyo. Aliamka saa 5, badala kuamka saa 1 akaamka saa 5 asubuhi.
Akili mwako ulikuwa unawaza nini baada ya bosi wako kuchelewa kuamka, lakini pia kwa kile kitendo kilichofanyika siku ya jana?
Mimi nilikuwa nawaza sana. Yaani nilikuwa nawaza na mawazo makubwa kutokana na kile kitendo alichofanyiwa yule mama. Ina maana nilikuwa najiuliza, je, laiti ingekuwa sio ile pete, ina maana kile kitendo alichofanyiwa yule bosi wangu na mumewe, ina maana ingekuwa sio ile pete, yani mimi kama mimi saizi nipo kwenye maumivu gani, au nipo kwenye maumivu makali gani ambayo aliyasikia yule bosi wangu.
Ndio hicho kwa yani kwa nawaza, napatwa na mawazo na mpaka sasa hivi yani niko kwenye hofu. Mpaka sasa hivi yani niko kwenye hofu, najiuliza je, inakuwaje? Na namuona kabisa ni yani namuona kabisa bosi wangu hayupo, yani hayupo kabisa kwenye kawaida.
Baada ya kumwangalia bosi wako, baada unaona kama kuna kitu ambacho alikuwa anaugulia maumivu, kitu gani ambacho kilikuwa kinakujia, au wewe bosi wako kuna kitu gani ambacho alikwambia?
Hakuniambia chochote kwa sababu mimi nilikuwa najua kabisa kwamba kitu gani kimetendeka. Yeye bosi wangu hawezi kufahamu. Lakini kwa hali nilikopo namuona nayo ni sio ya kawaida, namuona kabisa kwenye hali, yupo kwenye hali ya maumivu. Na sio kawaida yake, kwa sababu akiamka asubuhi atakuachia maagizo, atafanya mambo yake, kisha hapo anaondoka zake kazini. Lakini siku ile hali sita kabisa hata kwenda kazini, maumivu alikopo anayasikia. Na hawezi kuniambia kwamba jinsi anasikia kama unavyojua wenzetu wale tofauti, akamshirikisha kitu mfanyakazi tofauti. Lakini mimi nilikuwa yani jinsi yeye alivyokuwa anatembea na utembeaji wake na alivyokuwa siku zote ni tofauti. Ila mimi kilikuwa kinaniumiza kwa sababu ni ile kitendo ni cha mnyama alichofanyiwa. Yani roho ilikuwa inaniuma, yani inaniuma jinsi alichokuwa anafanyiwa bosi wangu na mumewe.
Wakati huo ulikuwa unakumbuka hiyo pete yako ilikuwa kwa nini ilikuwa inafanya hivyo?
Nilikuwa nakumbuka kwa sababu mamangu mkubwa mimi alivyonipa ile pete, aliniambia ile pete ndio wokovu wangu. Ina maana bila ile pete, ina maana mambo angekuwa amenigeukia mimi, ina maana mimi ile pete ndio imekuja kama kuniokoa. Na laiti ingekuwa sio ile pete, ina maana maumivu anayosikia yale mama au kwenye jinsi alivyo yule mama kwenye hali ya maumivu, ina maana yale maumivu ningekuwa ninayo mimi, sijajua na mimi ningeamkaje. Ina maana katika kuamka ningeshindwa kufanya hata zile kazi za nyumbani, yule mama angenifikiriaje? Au yule mama ningemwambia nini? Na pale mimi nipo kazini, ina maana pale mimi ningekosa kazi, ina maana ningeamka nisingekosa kazi, ningemwambia mimi naumwa najisikia vibaya, asingenielewa.
Okay, baada ya hapo maisha yaliendeleaje, bosi wako na wewe?
Maisha yaliendelea ya kama kawaida yake. Ina maana yule baba halikuwa kuishia hapo. Yani kwa kukaa alikaa kama tuseme kama siku 5. Ina maana kama kawaida yake siku 5 anakuja na madhila yake anakuja yake kama yale ni ya usiku ya saa 8 anakuja chumbani kwangu. Kutaka vile vile ni hali ya mapenzi. Na
Aliendelea kuja tena?
alikuwa anakuja na halikuja tena kunitaka tena kufanya mapenzi na mimi.
Okay. Alikuwa anarudia tena usiku. Vipi zawadi ile ambayo alikuahidi alikutimizia?
Kusema ukweli wa Mungu, ule usiku alivyokuja aliniletea pesa $50, aliniletea kama zawadi ya kwanza. Aliniletea kama zawadi ile $50, zawadi ya kwanza. Aliniambia usijali, mimi kuna kitu ambacho kingine zawadi nataka nikuletee, ila ukinikubalia tena kufanya tena kama kitendo hicho tulichofanya, basi nitakuongezea zawadi nyingi. Yaani hata hii nilokuletea hii ni ndogo unaiona wewe, ila naiomba usikatae, ichukue. Nitaendelea kukuletea zawadi na bado wewe usijali na usiwe na hofu. Basi mimi nikachukua ile hela nikaificha. Nikasema nasubiria hiyo zawadi ambayo nyingine atonambia anitimizie.
Dola 50 ni kama 100,000 hivi za kibongo bongo za Kitanzania, 100,000 na ushenzi hivi za Kitanzania. Kwa maana hiyo uliona kama kashakupiga teke tayari, ushaanza kupangilia mipango yako, au ulikuwa unafikiria kwamba rafiki yako aliyekuwa anakuambia amejenga nyumba kutokana na hii biashara, uliona kabisa wewe na lengo lako linatimia?
Kwa kusema ukweli wa Mungu, mimi kwa lengo langu lengo langu kutimia si kweli. Kwa sababu vitendo ambavyo vinavyopitia vile vya kinyama anavyovifanya mimi bado sijalizika navyo. Na hata kama akisema mimi ananipa hizo pesa nifanye malengo yangu au kwa malengo kama aloniambia rafiki yangu, si bado sijafikia bado kimalengo kuyafanya. Na bado haikunitosha kabisa kufanya malengo yangu, kwa sababu pale ninapokaa na kile kitendo anachofanya yule baba anavyokuja kuingia ndani kwangu, ina maana je, siku yule mama akija kujua kwamba mzee yule anakuja ndani kwangu inakuwaje? Au mimi nitakuwa kwenye hali gani? Nitapata kazi au nitafukuzwa kazi? Au yule mama atakuja kunifanyia mimi mateso? Sababu passport bado anayo yule mama.
Na sijajua mbele kitakuja kunitokea nini.
Ehe, vipi kuhusiana na bosi wako, ile hali ya kupata maumivu, kama ulikuwa unahisi, unaona kwamba unahisi anapata maumivu, ilimuishia lini?
Alikaa takribani kama wiki. Kama wiki akaendelea tu na shughuli zake kama kawaida na ile hali yake ikawa kama kawaida.
Hakuna chochote ambacho alikuuliza?
Hapana, hakuwahi kuniambia chochote. Na hakuwahi kuniuliza.
Na kuhusiana na bosi wako wa kiume anavyoendelea kuja kwako, kuna kitu gani ambacho alikuwa anataka zaidi?
Kitu chake anachotaka zaidi za hicho hicho tu, kuniingilia nyuma ya maumbile kama kawaida yake. Hakuna chochote alichokuwa anakihitaji.
Na wakati anasema hivyo ulikuwa unafanyaje?
Akiniambia hivyo ina maana kwa sababu mimi nilikuwa tena najiamini ambacho kile kitendo anifanyii mimi. Kwa hiyo ikawa kwangu ikawa simple. Kwa sababu kile kitendo nikawa najiamini anifanyii mimi, kuna kitu ambacho kinga yangu mimi inanisaidia. Ina maana mimi alikuwa akija akiniambia namuitikia, sawa haina shida. Panga siku utayokuja, tukawa tunapangiana ahadi. Ina maana mimi nitakuja siku fulani bwana mimi, kwa sababu yeye alikuwa ananiambia kabisa nafanya hiki kitu mama asije kugundua. Kwa basi mimi nikamwambia haina shida, kwa sababu kama hivyo tutakuzidi kupanga siku. Ikawa ndo kawaida yake. Ikawa hiyo ndo kawaida yake. Ikifika siku anakuja, lakini kwa kusema kwa Mungu, japokuwa ndo nilikuwa nampa siku, lakini kusema kwa Mungu kwa sababu mimi nilikuwa ile pete ndo inanisaidia na ule mimi kile kitendo, ina maana kila atakachokuja kunifanyia ina maana anamfanyia mkewe. Sikubaliana na mimi kile kitendo anifanyie mimi.
Kwa hiyo akija tu kwako akihitaji kile kitu, lazima uweze kuongea na pete yako ambayo ulikuwa umeivaa ili aweze kufanya na mke wake. Alikuwa anafanya na mke wake mbele yako, na ilikuwa ni muda gani ambao anafanya asilimia kubwa? Ni muda ule ule ambao anakuja usiku saa 8 saa ngapi, au kuna muda tofauti tofauti?
Hapana, muda wake huo ni saa 8 ya usiku. Kwa sababu anajua kabisa ni saa 8 ya usiku, mke wake akilala ndo amelala.
Baada ya kuona hivyo, hiyo pete uliita jina gani, au kuna kitu gani ambacho wewe uliweza kupata? Kuna kitu ambacho ulihisi kwamba hii pete ni ya nini na nini, au ulimpigia simu mama yako mkubwa aweze kuelezea hii pete na hivi na hivi?
Mamangu mkubwa kwa kipindi hicho, badala matatizo huwa yananitokea mara kwa mara, ikabidi niongee naye, niwasiliane naye, nikamuelezea. Nilivyomuelezea nikamwambia, bwana mama mkubwa, mimi kuna tukio moja kwa mbili tatu nne, lakini kinga yangu iliyonisaidia ni ile pete. Je, mpaka sasa hivi, je, hii pete niwe naiendelea kuivaa au niwe naivua? Ina maana katika tatizo inavyokuja niwe naifanyaje? Akaniambia, je, mimi sitaki uivue, sitaki uiweke popote, ikae hapo hapo kidoleni mpaka hatima yako itapotimia.
Mama yako mkubwa anakuambia.
Mamangu mkubwa ndo alikuwa ananiambia hivyo.
Na ulimwambia kuna kitu fulani hivi na hivi kimenisaidia?
Nilizungumza naye na ndio maana aliniambia nisivue hiyo pete, nisiweke sehemu yoyote aina ya chini au kwenye kile kidude alichonigaia. Niendelee tu kukaa kidoleni.
Tunataka tuendelee kufahamu baada ya kufanyiwa mke wake kila kitu kilicho kinafanyiwa. Je, mke wake kuna kitu chochote ambacho alihisi baada ya kuona kwamba kuna mazingira ambayo amezoea sio yenyewe, au alikuwa anafanyiwa tu kwa kutumia kimuujiza? Je, kuna kitu gani ambacho kilitokea kwa mke wake na baina ya yeye na wewe, na wewe uligundua nini kwa familia hiyo?
Kwa hapo jinsi awali inavyoenda, ina maana mke wake bado yeye anafuatilia jinsi maumivu anavyoyapata na bado hajagundua kitu gani kinachomsababisha au maumivu yale anayapata kwa kupitia vipi. Lakini kwa muonekano mtu jinsi anavyokaa lazima umuone kama yani kuna kitu kama kinamjia kama mawazo fulani jinsi ya kukitatua kile swala. Na ina maana kama mtu anatatua lile swala, ina maana anashindwa jinsi ya kukushirikisha wewe kwa sababu ya maumivu au kile kitu kinakuwa kinamtokea yeye. Ina maana yeye kama yeye anajijadili ili afanyeje lile swala ambalo linakuwa linamtokea mara kwa mara au wiki wiki kwa wiki. Kwa sababu yule mzee alikuwa anakuja kwangu mimi wiki kwa wiki, na maana yule mama bado hawezi akapata ufumbuzi wa haraka jambo gani linakuwa linamtokea. Na maana yeye anasikia maumivu makali na hajui jambo gani au kitu gani kinachomtokea.
Kwa nini usingeweza kutumia hiyo pete yako kwa vitu vingine, ukawa unatumia kwa ajili ya hicho kitu tu? Kuna vitu vingine ambavyo uliwaza nikitumia hiki, au
Hapana, sikuwaza kutumia vitu vingine. Nilikuwa naiamuru vile ambapo nitapopata matukio kama hayo. Kwa sijajua baadhi ambaye kitu, yani nilikuwa nikiiwa ikiwa tatizo, ina maana kwa sababu yule baba mimi alikuwa ananisumbua. Na awali mbele ina maana yule mama akawa kuna vitu vichache akawa baina baadaye akawa anavifuatilia. Kwa sababu alikuwa muda mwingine hanielewi, niko kwenye dimbwi la mawazo muda mwingine. Kwa hiyo ina maana yule mama alikuwa ananifuatilia jinsi, kwa sababu anaweza akakaa hivi akaja akaniuliza swali, we vipi? Kama mimi napata kama mshtuko. Akawa ananiuliza una matatizo gani? Mbona sasa hivi uko tofauti? Yaani uko tofauti tofauti. Naweza nikaa hivi nikaja wewe ukinisikia tu mimi uko katika hofu kubwa kama kitu unaogopa. Hebu naomba uniambie. Nikamwambia mimi sina hofu yoyote na wala sina oga yoyote. Ila nilikuwa na sita kumwambia yule mama. Nilikuwa na sita kabisa jinsi ya kumuita, kukaa naye chini, kumuelezea. Kwa sababu na yeye anapata maumivu.
labda kupata solution ya kuweza kumsaidia yule mama aondokane na yale maumivu ambayo alikuwa anapata kwa kutumia pete yako?
Yaani hii hapo changamoto hiyo ni kusema ukulu wa Mungu sikuweza bado kumsaidia. Kwa sababu mume wake mimi bado ananifuatilia na bado yani bado yupo kashajenga mahusiano kwangu. Sasa nitamsaidiaje mwanamke mwenzangu ingawa yeye bado mwanaume mimi ananisumbua, bado yeye ndo kashanifanya mimi ndo chakula chake.
Kuhusiana na rafiki yako vipi, baada ya kumuelezea kile kitu, uliwahi kumuelezea rafiki yako kwa hiki ambacho unapitia?
Kwa kusema ukweli wa Mungu, rafiki yangu mimi nilikuwa bado sijaonana naye, kwa sababu vile alivyokuwa vishawishi alivyokuwa amenipa, ina maana yeye mimi nilikuwa nafikiria jinsi ya kumsimulia au nimtafute niongee naye ili nimuelezee, nimwambie. Yani kwa kusema ukweli wa Mungu, hapo ndio nipo katika njia ya kumtafuta kumuelezea jinsi anavyonikuta.
Kwa hiyo ulikuwa unatafuta njia ya kumuelezea.
Natafuta njia ya kumuelezea ili mradi nimwambie jinsi ya kunisaidia, anisaidieje. Lakini ikafika kipindi yale mambo yakawa yamenifika shingoni kwa kusema ukweli wa Mungu. Ikabidi siku nikae nimtafute, tukutane msikitini nianze kumuelezea. Nikamuelezea ushauri alionipa. Akanambia sasa wewe kama jinsi ulivyoniuliza, akaniuliza sasa wewe inakuwaje unamuona mwenzio anapata shida unashindwa jinsi ya kumuokoa. Kwa hiyo je, ile swala ulikopo unalifanyaje? Au utafanyaje? Nikamwambia mimi mwenyewe kwa sababu hiki kitu mimi nimekabidhiwa, ina maana nitamuokoaje? Na kwa sababu hiki kitu mimi siwezi jinsi ya kukitumia mara mbili. Kwa mimi naiamuru tu, na jinsi ya kuiamuru kwanza kubadilisha, ina maana nimuokoe yule mama, mimi bado sijaweza. Labda nikae chini nimtafute tena mama mkubwa, niongee naye ili mradi anisaidie ile tatizo, ni jinsi ya kumuokoa yule mama au jinsi ya kuokoa matatizo yangu. Ina maana pia ndiyo yule mwanamke mwenzangu anaumia na kile kitendo mimi bado kinaniumiza na sijajua mimi nitamuokoa vipi. Akaniambia jitahidi basi, kwa sababu hilo swala mimi mwenyewe linaniuma. Laiti ungekuwa wewe unadhani ungefanyaje? Na yule mwanamke mwenzio inabidi ujitahidi basi jinsi ya kumuokoa. Nikamwambia kweli niko tayari kumuokoa, lakini mimi naamliwa na mimi kile kitu ambacho ni cha kumwamuru mtu. Kuona mimi kile kitu nimekabidhiwa na sijajua kitu gani mimi nitafanyaje mpaka sasa hivi. Ndio ilivyokuwa, mimi nikawa namsaidia rafiki yangu ndio hivyo akaniambia mimi nimsaidie yule mama. Sikuona shida, nikawa natafuta njia ya kumsaidia.
Kwa hiyo ulikuwa unatafuta njia ya kumsaidia bosi wako kwa kile ambacho anafanyiwa na mume wake, na ingali ya kwamba ulikuwa unajua kabisa ungekuwa unafanyiwa wewe vile, wewe unahisi nani angeweza kukusaidia kama ambavyo unataka kumsaidia bosi wako, kwa sababu yule bosi wako alikuwa anataka kukufanyia wewe, unahisi ungeweza kuhimili maumivu ambayo anahimili yule bosi wako? Baada ya hapo pete yako imekusaidia kila kitu ambacho kimeweza kutokea na si mara moja. Je, hukufahamu kwamba pete hiyo ilikuwa na uwezo wa kukusaidia vitu vingine?
Kweli inaweza kanisaidia vitu vingine, lakini inakuwa yani hata sijui nikusimulieje. Yani ina uwezo wa kuniamuru chochote, lakini sasa kuna vitu ambavyo vingine Vinanishinda.
Au ulikuwa unaogopa kufanya?
Naogopa kweli, nilikuwa naogopa kufanya kwa sababu ni tofauti ambavyo vitu vingine nilikuwa nikifanya nitafanya ubaya. Na ndio maana nikawa nashindwa kuiamuru mambo mengine kwa sababu ile pete nina uwezo mkubwa wa kufanya chochote.
Ulikuwa na elimu ya namna hiyo kwamba hii pete ilikuwa ina uwezo wa kufanya chochote?
Kwa sababu kila kitu kilichokuwa kinatokea nilikuwa nikimsimulia mama yangu mkubwa, na kuna vitu ambavyo ananielekeza nivifanye.
Alikuwa anakuambia.
Kuna maneno alikuwa tu ananiambia, kuna maelekezo ananielekeza kwamba ikifika labda muda fulani, ikifika kama saa 6, chukua ile pete, ongea nayo, zungumza nayo, basi utaona kuna mambo ambayo yanakuja au yanageuka kupitia mambo mengine. Huo ni msaada wako.
Na ukumuuliza hii pete inaitwaje?
Kwa kipindi hicho ambayo jinsi, kwa sababu nilikuwa na maumivu makali, sikumuuliza kwanza. Sikumuuliza kwanza imam mkubwa ipete umeipa jina gani au hii jina inaitwaje ipete. Sikuweza kumuuliza kwa kipindi hicho cha haraka haraka.
Na wala hata kumuuliza hii pete umeipataje?
Sijaweza kumuuliza. Kwa sababu nipo, yani sikuweza kumuuliza kwa sababu nipo kwenye nchi, yani nipo kwenye mji wa watu. Na la ya kitu unapo mtu akwambie la yake mkutane ana kwa ana. Sikuweza kuongea naye kwa sababu nipo katika mji wa watu na sikuweza kumuuliza chochote, ameipata wapi, ameitoa wapi au yeye kaipata vipi. Ilikuwa vigumu sana kuzungumza naye hilo swala nijue kaitoa wapi.
Baada ya hapo maisha yalikuwaje? Ulipewa zawadi kama vile ambavyo uliahidiwa kwamba utapewa dola 1000 au dola 500 kama ambavyo aliweza kukuahidi bosi wako, au nini kilifuata? Bosi wako alitimiza lile lengo lake la kutoa zawadi?
Hapana, hajanitimizia lile lengo lake alionaniambia kwamba ataniahidi ataniletea hiyo zawadi tena, hakuniletea kwa muda huo bado. Na halikuwa hakunipa.
Kwa hiyo alikuwa anataka kutumie tu kinguvu ili asikupe kile kitu ambacho alikuahidi.
Kwa sababu yeye ndo kwa kashafanya, yani kama mimi ndo, yani akitoka kwa mke wake na maana mimi ndo kama alikuwa mke mdogo.
Na alifanya hivyo mara ngapi mbele yako pamoja na mke wake? Yaani usiku anapokuja na unaiamuru ile pete uweze kufanya na mke wake, alifanya hivyo mara ngapi?
Kama mara 6.
Mara 6.
Ndiyo.
Kwa hiyo zaidi ya mara 6 alikuahidi vitu fulani lakini aliendelea kukaidi. Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unamwambia?
Kwa kumwambia kusema kwa Mungu, mimi nilikuwa namsisitizia tu anipe zawadi zangu. Kwa yani kwa namwambia vile, yani nilikuwa nambembeleza kwenye hali ya mahaba ya mapenzi. Kwa sababu najua mara kwanza alinipa, ndio, alinibembeleza mwenyewe na aliniahidi mwenyewe, na siku aloniletea alikuwa hakuweza kuniambia. Mimi ndo na mimi nilikuwa nambembeleza kwenye hali ya mahaba, ili mradi anitimizie tena. Ina maana hata kama siku niseme nageuka naondoka kidogo, na mimi hata kama ndo nilikuwa nafanya vile, na mimi kidogo nilikuwa nipate manufaa.
Lakini mshahara alikuwa anatimiza kama kawaida.
Mshahara nilikuwa napewa sawa na yule mama. Alikuwa ananipa
Ushapewa siku ya kwanza dola 50, ukasema ukapewa tena dola 100, ushapata dola 150. Hizo hela ulikuwa unaziweka tu au ulikuwa unatuma nyumbani?
zile pesa, nilikuwa nafanya kama nyingine natuma, nyingine nilikuwa naweka akiba.
Lolote litakalotokea.
Maana pale nilikuwa niko kwa lolote lile. Aiza mawili, nimekosa kazi au bado naendelea kwenye kazi. Na ndio maana nilikuwa situmi hela zote kwa mamangu mkubwa, na maana kiasi ambacho nitapata pale nitakuwa natuma. Hapana, nilikuwa naweka huku akiba huku namtumia, naweka akiba huku namtumia, naweka akiba huku namtumia.
Kuna hali yoyote ambayo iliweza kubadilika kati ya bosi wako wa kiume na bosi wako wa kike?
Kweli ilikuwa naweza kweli ilibadilika kwa kipindi kifupi. Kukawa kuna malumbano kidogo mule ndani baina ya mama na baba. Wakawa wanalumbana kwa sababu vikopo baba akawa anatafuta visababu vya kugombana na mama. Akawa na akirudi kazini mtu anakuwa kama tu anabadilika, anafoka. Yani kwa kweli kuna vitu ambavyo walikuwa wanafanya, walikuwa wanagombana, kukawa kidogo ndani kama hakuna amani, ikawa inaanza kupungua. Yeah.
Mambo yakawa yanabadilika.
Mambo akawa yanabadilika, vurugu mechi, akirudi sababu, hakuna sababu, anakuwa anagombana. Na huwa nikisikia huwa anagombana, mimi nilikuwa natoka nenda chumbani, ili mradi nisisikie yale malumbano.
Dah.
Na siku yote ambayo iliwahi kutokea bosi wako wakapigana na wewe ukashuhudia na ukaona kabisa hiki chanzo huenda ikawa mimi ndo sosi.
Walipigana ndio nikashuhudia. Wamepigana, mimi nimekaa naangalia. Na mimi moyoni mwangu nilikuwa nasema kabisa kwamba mimi ndo chanzo cha hapa, ila mama yule alikuwa bado anatafuta ufumbuzi. Jinsi gani mbona mambo yakawa yanabadilika, vurugu mechi, baba anakuwa na muda mwingine anakuwa na hasira, yani havieleweki eleweki ndani tu. Ndio.
Baada ya hapo uliona kabisa yule mama anampenda baba au baba anampenda mama au baba tayari kashakengeuka na upande wako?
Kwa kusema ukweli wa Mungu, baba alikuwa kashaanza kugeuka. Baba alikuwa kashaanza kugeuka. Kuanza yani unajua kama mwanamume akiwa anageuka kuna vijitabia fulani hivi, akiwa na mtu mwingine kama kuna vijitabia fulani alikuwa na vigeuka geuka. Mara leo hivi, mara hivi, ila alikuwa anashindwa kumuoneshea mkewe kwamba kitu gani anafanya au kuna kitu gani ambacho anakitegemea.
Baada hadi kufikia level hizo ulikuwa umekaa takriban muda gani? Yaani baada ya kutokea matukio la kwanza, tukio la pili, tukio la tatu hadi la sita kukamilika, ulikuwa umekaa kwa muda gani?
Ilikuwa imeshafika miezi 6.
Miezi 6.
Mpaka nilipotangia nilipofika kule.
Kwa hiyo baada ya kufika miezi mitatu tu ndo kaamua kufanyiwa kile kitu ambacho ulitakiwa kufanyiwa miezi ya tatu. Kwa hiyo miezi mitatu mingine tena ikakamilika matukio 6.
Ndio. Yalikuwa kama nilivyofika miezi 6 nilivyofika, kwa kadri mwezi unavyoenda na mambo yalikuwa yanabadilika. Kadri mwezi unavyoenda mambo yanazidi kubadilika.
Ukutamani kurudi nyumbani kwa kile ambacho ulikuwa unashuhudia
Nilikuwa natamani lakini ilikuwa inashindikana kwa sababu passport sina, nitarudi nyumbani. Na pale sio sema labda nachukua daladala natoka hapa na Mbagala au Vingunguti, ilikuwa kitu hicho haiwezekani kwa sababu lazima nipande ndege, nichukue passport nisafiri nifike huko. Unadhani ningeondokaje? Passport anayo mama, nikawa nashindwa jinsi ya kurudi, jinsi ya kuja huku.
na ukufikiria labda kumuomba ili aweze kukupa passport, au utaratibu ulikuwa vipi? Lazima utimize miaka ambayo ulisha saini kwamba utakaa kwa muda gani, au ulikuwa unaogopa tu kutokana na vile ambavyo wewe unaona?
Kweli kwa utaratibu huwezi kumwambia mama eti mimi kesho naondoka bila mkataba kuisha, kwa kitu ni hakiwezekani. Na pia licha ya hivyo mimi mwenyewe nilikuwa na hofu. Je, nikienda kumwambia yule mama ataniuliza, lazima ataniuliza maswali. Unataka kuondoka kuna nini? Kuna nini? Kuna sababu gani mpaka uweze wewe kuondoka? Na hata kama ningemwambia, ina maana shindikizo lipo, sijamaliza mkataba na kile kitu kipo ambacho kwenye mkataba
Asilimia kubwa wanasema kwamba wale wanaofanya kazi Oman na sehemu nyingi za Kiarabu wakienda kule huwa wanakuwa na mkataba maalum, kama ni miaka 5, miaka 5, kama ni miaka 3, miaka 3. Je, kwa upande wako ulitakiwa kukaa kule kwa miaka mingapi?
kwa miaka 5.
Kwa miaka 5.
Yeah.
Na ndani ya miaka 5, miezi 6 tu ambao umeshakaa pale, vindimbwi kama hivyo vishatokea, ulikuwa unahisi kweli utaweza kutoboa?
Hapana, siwezi kutoboa.
Ulikuwa unaona kabisa uwezo?
Siwezi kutoboa.
Kuna njia gani ambayo ulikuwa ushaipanga tayari kwamba kama ndani ya miezi 6 kishatokea hivi na mwisho wa siku nitaweza kuumbuka au chochote kinaweza kutokea? Je, ulikuwa umeshajipanga kuondoka au ulikuwa unatafuta njia gani ungeweza kuondoka ingeweza kukusaidia?
Nilikuwa natafuta njia ya kuondoka. Jinsi gani nitajisaidia? Ina maana pale hakuna mtu alokuwepo mimi kunisaidia bila mimi mwenyewe kujisaidia. Lazima nijisaidie mimi mwenyewe nipate njia ya kutoka. Na nilikuwa najitafuta, nikawa najitafuta mwenyewe nipate njia ili mradi nitoke mule ndani. Na njia kubwa mimi ni ya kutoroka. Na nikawa najiuliza nitatorokaje, passport sina nayo yule mama. Na ndio njia kubwa mimi kwangu kutoroka, nilikuwa najiuliza nitatokaje mule ndani? Passport ipo chumbani kwa mama.
Ulikuwa unafikiria kutoroka?
Nilikuwa nafikiria kutoroka, hakuna njia nyingine zaidi ya kutoroka.
Wakati huo tayari ulishakusanya kiasi gani? Yaani ulishakuwa na dola 100, ukawa na dola 50, na ulishakuwa kama na dola ngapi hivi?
Yaani nilikuwa na takriban kama na milioni 2. Kwa haraka haraka kama milioni 2 nilikuwa nayo ya balance yangu ya kuificha.
Kama dola 1000, hiyo milioni 2 kama dola 1000 hivi au dola 900 na
Ndio.
kwa ajili ya kukusanya.
Kwa ajili ya kukusanya kusanya.
Kumbe kuna hela eh?
Hela ipo lakini masharti yake ndo kama hayo ni magumu.
Na rafiki yako wakati huo alivyokuwa na kukwambia kwamba alikuwa anakuambia kwamba tayari kashakusanya dola ngapi?
Yaani aliniuliza umeshakusanya, kwa sababu mimi nilikuwa mgeni, na maana mimi nilimwambia bwana, mimi kama ndani nina kiasi kadhaa ambacho kinanitosha. Je, unanisaidiaje mradi mimi humu ndani? Akaniambia jinsi ya kukusaidia sina, tafuta passport ndo njia yako wewe ya kutoka humu ndani. Bila passport unadhani unawezaje kufika uwanja wa ndege ufike Tanzania? Na ndio njia kubwa hiyo.
Vipi? Bosi wako kashakuja mara 6, alikuja tena mara nyingine au mara nyingine ambayo ilikuwa gumzo zaidi ni ipi?
Alivyokuja mara nyingine alikuja na njia nyingine.
Ya nyingine. Ilikuwa ya kuumiza au ilikuwa ya kufurahisha au ilikuwa ya kubembeleza?
Yaani hiyo ni ya kuumiza zaidi kuliko vile alivyoniumiza.
Ilikuwa ya kuumiza zaidi.
Kuliko vile alivyoniumiza.
Okay. Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa bwana na dada ambaye amefanya kazi Oman, au sio bwana, na amepitia changamoto kama hizo hapo. Hii ulikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho tumeishia. Tutamtafuta tena ili tuweze kupiga naye stori zingine, au sio bwana? Mwendelezo wa hapo ilikuwaje kwaje, ile pete ilimsaidia vipi, ile pete je, ilifanya kazi moja tu kwa kumuokoa kutokana na ile janga ambalo alitakiwa kukutana nalo, au kuna kingine ambacho aliweza kupata msaada kutoka kwenye ile pete ambayo alipewa na mama yake mkubwa? Na hiyo pete ni pete ya aina gani? Pete ina nini? Au sio bwana? Tutafahamu vitu vingi sana. Endelea kubaki hapa hapa katika channel yetu, lakini pia subscribe ni kitu cha msingi sana. Ukifanya hivyo utakuwa unapata makala yote ambayo yanaweza kutokea. Na nikukumbushe tu kwamba mimi hapa nakuletea content nyingi nyingi ambazo zinajiri kwenye matukio ya namna hii.